Habari za kuaminika pindi inapojiri kutoka vitongojini hadi mjini,
Vipindi vya kuelimisha, kukuangazia yanayokuhusu,
na vya kusisimua, kukuburudisha. Hapa ndipo nyumbani na maskani kwa sauti za kuaminika.
Kulmiye FM, FM, FM. Siku ya Jumatatu hadi Jumapili kuanzia
saa 5 asubuhi hadi saa 7 mida za dhuhuri.
Jiunge nasi katika vipindi vya Kiswahili na watangazaji unaoenzi. Kulmiye FM, sauti ya jamii.
Hujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, karibu kwenye idhaa ya Kulmiye FM 90.9 mkoa huu wa Kaskazini Mashariki, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka 2020. Karibu kabisa, ikiwa tumekuandalia taarifa chungu nzima kutoka pembe zote humu nchini na hata ulimwengu kwa ujumla. Nafahamika kama Abdul Hafidh Mchina, andamana nami hadi tamati. Huenda shule zikafunguliwa Oktoba 19. Mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi amtaka Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wamwongoe Dr. Ruto. Wawakilishi wa wodi wahimizwa kufuatilia matumizi ya fedha za kaunti. Serikali yakomesha ujenzi katika ardhi zinazozozaniwa. Mgogoro wa Sudi ulivyofichua siri ya vita vya Uhuruto. Tempest kijana anayedaiwa kuwaridhi Ole Ntimama na Nkaissery Umasaini. Kizungumkuti cha Mukhisa Kituyi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Naam, karibu kwenye taarifa zetu rasmi. Shule huenda zikafunguliwa Oktoba 19 iwapo serikali itakubali mapendekezo ya kamati inayosimamiwa masuala ya elimu nchini katika kipindi hiki cha kukabiliana na virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Kulingana na ripoti ya kamati hiyo, wanafunzi wa darasa la 8 na wale wa kidato cha 4 watafanya mtihani yao ya kitaifa ya KCPE na KCSE mtawalia mwezi wa Aprili mwaka ujao. Kamati hiyo inapendekeza pia kalenda ya shule za msingi na upili kubadilishwa ili muhula wa kwanza uwe ukianza Juni hapo kesho. Waziri Elimu Profesa George Magoha anatarajiwa kuipokea ripoti hiyo ya kamati. Inatarajiwa baadaye wadau watashauriana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ataidhinisha uamuzi wa mwisho utakaotolewa. Kwenye mapendekezo yake ya kwanza, kamati hiyo inataka wanafunzi wa darasa la 7 na 8, kidato cha kwanza, kidato cha 3 na 4 warudi shuleni Jumatatu Oktoba 19. Wanafunzi wa darasa la 4 ambao ndio wa kwanza kutumia mtaala mpya wa masomo wanatarajiwa kuripoti shule siku hiyo pia. Wanafunzi wengine wote watarejea shuleni baada ya wiki mbili. Duru zinasema kwamba mapendekezo hayo ni ya kuziba nafasi shule kujitayarisha kuwapokea wanafunzi kwa zamu. Kwenye mapendekezo ya pili, kamati hiyo inapendekeza wanafunzi wote kuripoti shule siku moja Oktoba 19.
Profesa George Magoha anatarajiwa kuwasilisha ripoti hiyo wakati wa mkutano wa kitaifa kuhusu janga la corona mnamo Septemba tarehe 25. Mkutano huo utaongozwa na Waziri wa Usalama wa Ndani Dr. Fred Matiang'i, Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe. Ijumaa, Profesa Magoha alimwambia walimu waanze kujipanga kurudi shuleni, lakini akadinda kusema shule zitafunguliwa lini. Wakati alipozuru karakana ya kutengeneza madawati ya shule Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alisema serikali iko tayari kusaidia shule kufunguliwa. Serikali imetenga shilingi bilioni 1.9 kutengeneza madawati ya shule za msingi na zile za sekondari. Profesa Magoha aliwaelekeza wakufunzi wa elimu wa maeneo na kaunti kuhakikisha madawati hayo yamefika shule ifikapo Oktoba 19. Mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za upili yani KESSHA Bwana Kahi Ndumile alisema wako tayari kufungua, kuwaomba wadau wengine kujitokeza na kusaidia shule kujiandaa. Mkuu wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA Bwana Nicholas Gathemia alisema kuwa walimu wakuu wanasubiri maagizo kutoka kwa Wizara ya Elimu. Katibu mkuu wa muungano wa walimu wa sekondari KUPPET Bwana Akelo Misori pia alisema wakati umefika wa shule kujiandaa kufunguliwa. Na kwingineko ni kwamba mbunge wa Kajiado ya Kati Bwana Elijah Memusi amewarai Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwashinikiza wabunge wanaoegemea upande wao kuwasilisha hoja ya kumwondoa mamlakani naibu rais Dr. William Ruto. Bwana Memusi amedai kwamba Dr. Ruto anahatarisha usalama wa kitaifa baada ya walinzi wake kupatikana nyumbani kwa mbunge wa Kapsaret Bwana Oscar Sudi alipokuwa akisakwa na polisi hivi majuzi. Akihutubu katika mkutano wa eneo bunge lake jana, Bwana Memusi alisema kukamatwa kwa walinzi wa Dr. Ruto kumeibua maswali mengi kuhusu usalama na ni suala la kuchunguzwa mara moja. Bwana Sudi alikamatwa na kuachiliwa Ijumaa na mahakama mjini Nakuru kwa tuhuma za kutoa matamshi ya uchochezi. Kwingineko ni kwamba mabunge ya kaunti yametakiwa kuimarisha kamati za fedha ili zichunguze jinsi serikali za kaunti zinavyotumia pesa kikamilifu. Spika wa Seneti Bwana Ken Lusaka alisema Seneti imepigania pesa zaidi kwa kaunti na ni muhimu madiwani kupitia kamati za fedha kuhakikisha zinatumiwa vyema. Akizungumza alipohudhuria mazishi ya Cheptais eneo bunge la Mount Elgon mnamo Ijumaa, Bwana Lusaka alisema anafurahi Seneti ilimaliza mzozo kuhusu mfumo wa kugawa pesa za kaunti na kwamba ni jukumu la madiwani kuhakikisha pesa hizo zinatumiwa vyema. Kamati ya maseneta 12 ilivyosimamiwa na seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula na mwenzake wa Nairobi Johnson Sakaja ilihakikisha hakuna kaunti itapoteza pesa. Bwana Wetangula aliyehudhuria mazishi hayo aliafikiana na Bwana Lusaka akisema seneti itaendelea kupigania kaunti. Na kwingineko ni kwamba serikali imetangaza kwamba haitaruhusu aina yoyote ya ujenzi katika ardhi zinazozozaniwa katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Waziri msaidizi wa ardhi Bwana Gideon Mung'aro alisema hatua hiyo imechukuliwa baada ya wizara kupokea ruhusa kutoka kwa bunge la taifa kubainisha wamiliki halali wa ardhi hizo. Bwana Mung'aro alikuwa akizungumza katika wodi ya Sabaki wakati wa kumkabidhi rasmi mbunge wa eneo hilo Bwana Michael Kingi stakabadhi ambazo zinathibitisha kusitishwa kwa ujenzi katika ardhi zenye mizozo. Hata hivyo, waziri huyo msaidizi alidokeza kwamba licha ya kuwa huenda wizara hiyo ikashindwa kutatua matatizo ya ardhi kwa 100% nchini, Watazidi kujizatiti ili kuhakikisha wametatua asilimia kubwa ya matatizo hayo katika sehemu zote nchini. Kwa upande wake, mbunge wa Magarini aliitaka Wizara ya Ardhi kufuatilia mbali hatimiliki za ardhi za mabwenyenye wanaodaiwa kunyakua ardhi za wakazi eneo hilo. Kulingana na Bwana Kingi, suala la unyakuzi wa ardhi kwenye eneo bunge lake inaendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti, huku wakazi wasio na uwezo wakizidi kudhulumiwa kila mara. Wakati huo huo, mbunge huyo aliomba serikali kupitia Wizara ya Ardhi na ile ya kaunti hiyo kusitisha shughuli zozote za ujenzi katika ardhi ya serikali ya ustawishaji kilimo, yani ADC, inayokumbwa na utata hadi utata kuhusu umiliki wa ardhi hiyo utakapotatuliwa. Ardhi hiyo yenye ekari 900 imekumbwa na mzozo ikiwemo sakata ya unyakuzi unaoaminika kutendeka wakati wa utawala wa aliyekuwa rais marehemu Daniel Arap Moi. Miongoni mwa wale waliotajwa kunufaika na unyakuzi huo ni wanasiasa mashuhuri na jamaa za Moi. Bwana Kingi amesema kwamba wanaitaka serikali kutoa suluhu ya matatizo hayo. Mbunge huyo pia aliwashutumu vikali baadhi ya viongozi katika kaunti hiyo, akidai baadhi yao wamekuwa wakishirikiana na mabwenyenye kupora mali ya umma na kuwapokonya wakazi ardhi zao. Kizaazaa wakati wa kukamatwa kwa mbunge wa Kapseret Bwana Oscar Sudi kimefichua namna mahusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Dr. William Ruto ulivyodorora kwa kiasi kikubwa. Maafisa wa polisi wiki iliyopita walishindwa kukamata Bwana Sudi kutokana na madai kwamba walizuiliwa na maafisa wa usalama wanaolinda naibu rais Dr. William Ruto. Kwa mujibu wa ripoti, maafisa hao ndio waliomtorosha Bwana Sudi ili kumnusuru kutoka mikononi mwa polisi. Maafisa hao hata hivyo waliachiliwa huru huko polisi wakiendelea kufanya uchunguzi ili kubaini kwa nini maafisa hao wanaolinda watu mashuhuri walikuwa nyumbani kwa Sudi. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa alinukuliwa akisema kuwa maafisa hao walikuwa wamealikwa na Bwana Sudi kwa ajili ya chakula cha jioni. Maafisa hao walikuwa wameshinikiza naibu rais Dr. William Ruto hadi nyumbani kwake katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, kabla ya kuelekea nyumbani kwa siasa. Wanasema kuwa kizaazaa hicho ni ithibati kwamba Dr. Ruto amepoteza usemi ndani ya Jubilee. Bwana Sudi ni mtetezi mkuu wa Dr. William Ruto na kuna uwezekano kwamba alijaribu kuwaokoa mbunge huyo bila mafanikio, ndivyo wanavyosema wadadisi wa kisiasa. Kudorora kwa uhusiano huo kumesababisha naibu rais Dr. William Ruto kuanza kujitenga na serikali ya Uhuru Kenyatta ili kujizoea umaarufu wa kisiasa. Dr. Ruto amekuwa akitoa kauli zilizofanya serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kuonekana kama isiyojali maslahi ya wananchi maskini iliyojaa ufisadi na dhuluma. Dr. Ruto hata hivyo atakuwa akijihusisha na miradi mizuri inayoanzishwa na serikali ya Jubilee. Hili lilibainika wiki iliyopita ambapo baraza la mawaziri liliidhinisha kubuniwa kwa hazina ya kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo walioathiriwa na janga la virusi vya korona. Kulingana na baraza la mawaziri, shilingi bilioni 10 zitatolewa kwa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo katika mwaka huu wa kifedha mwaka 2020-2021 na mwaka ujao mwaka 2021-2022. Baada ya kikao hicho, wanasiasa wa Tangatanga walimiminiwa sifa tele Dr. Ruto wakisema kuwa uwepo wake katika baraza la mawaziri ndio ulisababisha serikali kuidhinisha fedha hizo zinazolenga wananchi wa mapato ya chini. Naibu rais pia anaonekana kuanza kushambulia Rais Uhuru Kenyatta moja kwa moja, tofauti na hapo awali ambapo alizungumza kwa mafumbo na kuelekeza hasira zake kwa Bwana Ruto, kwa Bwana Odinga. Alipokuwa akizungumza Jumapili iliyopita mjini Kitengela, kunradhi, kaunti ya Kajiado, Bwana Ruto alisema kuwa hatishiki, yuko tayari kukabiliana na the system, yani watu wenye ushawishi mkubwa serikalini. Naibu Rais Dr. William Ruto pia amejitokeza na kupinga Rais Uhuru Kenyatta huku akisema kuwa mpango wa maridhiano wa BBI unalenga kuwagawanya Wakenya na ni mradi wa watu kunufaisha wanasiasa wachache.
Rais Kenyatta amekuwa akikwepa kumjibu naibu Dr. Ruto huku akishikilia kuwa huu si wakati wa siasa. Akizungumza Alhamisi alipokuwa akizindua mradi wa shilingi bilioni 1.9 za kutengeneza madawati, Rais Kenyatta alisema kuwa hana wakati wa kujihusisha na siasa bali anajishughulikia maendeleo. Naibu wa rais amekuwa akikutana na viongozi wa madhehebu mbalimbali ili kujipatia uungwaji mkono. Ijumaa, Dr. Ruto alikutana na viongozi wa kanisa la African Church of the Holy Spirit la Embu waliokuwa wameandamana na mbunge maalum Cecily Mbarire. Baadaye alikutana na aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru ambaye pia ni kiongozi wa kanisa la Jesus is Life Ministries. Wadadisi wanasema kuwa Dr. Ruto anataka kuvutia viongozi wa makanisa upande wake sawa na alivyofanya mwaka 2010 wakati wa kupinga rasimu ya katiba mpya. Vigogo makanisa walikataa rasimu ya katiba wakidai kuwa ilikuwa ikiendeza ushoga, naye Dr. Ruto alipinga kutokana na kigezo kuwa ingetoa mwanya kwa watu kupokonya mashamba yao. Na siasa za Umasaini zinasema kwamba jamii ya Wamasai imeanza harakati ya kutafuta mrithi wa msemaji wake kisiasa elekeapo mwaka 2022 kwenye hatua inayolenga kuimarisha sauti na ushawishi wake kwenye siasa za kitaifa. Jamii hiyo imekuwa kama yatima kisiasa tangu vifo vya viongozi wake William Ole Ntimama mnamo Septemba mwaka 2016 na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery mnamo Julai mwaka 2017. Wawili hao ndio walikuwa wasemaji wakuu wa jamii hiyo kisiasa baada ya kifo cha aliyekuwa waziri wa usalama ndani Profesa George Saitoti kwenye ajali ya ndege katika msitu wa Ngong mnamo mwaka 2012. Tangu kifo cha Nkaissery, duru zinasema kuwa viongozi wa kidini na kitamaduni wamekuwa wakifanya vikao kutafuta kiongozi atakayeunganisha jamii hiyo. Hii ni kuondoa hali ya sasa ambapo inaonekana kuyumba kisiasa. Ripoti zinaeleza kwamba baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakitajwa ni Gavana Joseph Ole Lenku wa Kajiado na Seneta Ledama Olekina wa Narok. Hata hivyo, upeo wa harakati za uliridhika Jumapili iliyopita baada ya baadhi ya wazee na viongozi wa kidini kumtazama Timothy Tembes ambaye ni mwanawe Ntimama kuwa msemaji maalum wa kisiasa wa jamii ya Wamasai. Mara tu baada ya kutawazwa, Tembes alisema kuwa yuko tayari kujaza nafasi iliyoachwa na babake ili kurejesha sauti ya Wamasai kwenye maamuzi kuhusu uongozi nchini. Kutokana na mwelekeo huo, wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa ingawa huenda hilo likawa mwanzo mpya wa kisiasa wa jamii ya Wamasai, itakuwa vigumu kwa yeyote kurejesha ushawishi waliokuwa nao Ntimama na Nkaissery. Hivyo baadhi yao pia wanatilia shaka ikiwa viongozi wote watashikishwa kwenye hafla, ikizingatiwa jamii hiyo hukita uongozi wake sana katika koo. Kwa mujibu wa wadadisi, mapendekezo ya Tembes ndiyo yatakayoamua ikiwa sauti ya Ntimama itarejea, hasa wakati ambapo viongozi kama Olekina wameibukia kwa maarufu kutokana na msimamo yao kwenye masuala ya kitaifa na yale yanayohusu maslahi ya jamii hiyo. Wadadisi wanasema kuwa mojawapo ya hali ambazo huenda zikaleta migogoro na migongano ya kitamaduni kati ya mabwana Kina na Tembes ni kuhusu ukoo wanakotoka. Tembes anatoka katika ukoo wa Purko ambao miongoni mwa koo kubwa zenye ushawishi, huku Olekina akitoka katika ukoo wa Laikwanak ambapo ni miongoni mwa koo ndogo. Hii ni ikizingatiwa kuwa baadhi ya viongozi wamegawanyika katika kambi inayomuunga mkono naibu rais Dr. William Ruto na nyingine inayoegemea upande wa handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimpigia debe Dr. Ruto katika eneo hilo ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kajiado Bi Mary Seneta.
Bi Seneta amekuwa akiongoza jumbe mbalimbali za jamii hiyo kukutana na naibu rais Dr. William Ruto katika makazi yake mtaani Karen jijini Nairobi, ambako wamekuwa wakimhangaishia kumuunga mkono kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Viongozi wengine ambao wamehusishwa na kambi ya Dr. Ruto ni Gavana Samuel Tunai wa Narok. Bwana Odinga naye amekuwa akipokea jumbe kutoka eneo hilo zikiongozwa na Gavana Ole Lenku kati ya viongozi wengine, ambapo kama Dr. Ruto wamekuwa wakihamasishia kumuunga mkono akiwa atawania urais. Kutokana na mielekeo hiyo, wadadisi wanasema Bwana Tempes anakabiliwa na kibarua kizito kuunganisha jamii hiyo kama alivyofanya watangulizi wake. Wanasema kuwa kinyume na sasa ilikuwa rahisi kuunganisha katika miaka ya 80 na 90, kwani KANU ndio iliyokuwa chama pekee cha kisiasa. Na kwingineko ni kwamba ujio wa katibu mkuu wa shirika la Umoja la Mataifa la biashara na maendeleo Dr. Mukhisa Kituyi katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022 unatarajiwa kuvuruga hesabu za vigogo ambao wametenga azma ya kuwania wadhifa huo. Hao ni naibu rais Dr. William Ruto, mkuu wa zamani Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa ANC, Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper, Dr. Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap miongoni mwa wengine. Hii ni kutokana na sababu kwamba Dr. Kituyi ni mgeni katika ulingo wa siasa na serikali, kwani amewahi kuhudumu kama mbunge na waziri katika enzi ya tawala za marais wa zamani marehemu Daniel Toroitich arap Moi na Mwai Kibaki. Alichaguliwa kama mbunge wa Kimilili katika uchaguzi wa kwanza baada ya kurejelewa mfumo wa vyama vingi nchini mwaka wa 1992 katika tiketi ya Ford Kenya. Alikuwa miongoni mwa kundi la wanasiasa vijana nyakati hizo almaarufu Young Turks, walipopigania mageuzi ya katiba, hasa kuondolewa kwa mfumo wa utawala wa chama kimoja. Vilevile Dr. Kituyi alihudumu kama waziri wa biashara na viwanda kati ya mwaka 2002 mwaka 2007 kabla ya kuteuliwa kwa mshauri wa masuala ya utawala wa biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Umoja wa Afrika. Aliteuliwa katika kuwa katibu mkuu wa saba wa UNCTAD mnamo Septemba mosi mwaka 2013 na mnamo Julai mwaka 2017 aliongezewa kipindi kingine cha miaka 5 ambacho kitakamilika mnamo Julai 30 mwaka 2021. Mbali na tajriba hii katika ulingo za siasa na utawala humu nchini na katika ngazi za kitaifa, hali ambayo imefanya nyota yake kung'aa zaidi, ni miongoni kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Odinga wakakubaliana kumuunga mkono Dr. Kituyi kama mgombeaji wa handshake. Hii ni kwa sababu mwanadiplomasia huyu ni safi na hajazingirwa na wanasiasa fisadi sawa na ugombeaji wengine. Itakumbukwa kuwa akiwa bungeni na serikalini, Dr. Kituyi alikuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya ufisadi. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanamsawiri kama mtu ambaye hawezi kuchochea joto la siasa nchini kuelekea uchaguzi mkuu ujao na hivyo kutikisa udhibiti wa nchi. Kauli hiyo inaungwa mkono na Bwana James Mwamu ambaye anaongoza, huku Dr. Ruto na Bwana Odinga ambao ndio sasa wanaonekana kifua mbele katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 wanaweza kuchochea uhasama mkubwa nchini. Ni mahojiano katika kituo kimoja cha redio nchini, Radio Jambo, hivi majuzi, Dr. Kituyi aliungama kuwa anajitosa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 na kwamba tayari amebuni sekretari ya kushirikisha kampeni zake. Hata hivyo hakukutana wala kukubali kuwa mradi wa Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Odinga. Dr. Kituyi akaongoza kwamba ana tajriba kubwa katika ulingo wa uongozi wa kimataifa. Amesema kwamba ameweza kujenga mahusiano katika ziada zaidi ya mataifa 119 kote ulimwenguni Na akaweza kuelekeza wajibu wake katika shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Japo aliungama kuwa na uhusiano mzuri na Rais Uhuru Kenyatta na Odinga, Bwana Kituyi alisema anawania urais kwa msingi ya maono ya sera wala sio kwa sababu ya kusukumwa mtu fulani. Dr. Kituyi alisema kuwa huwa anashauriana kwa kina na Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Odinga anavyofanya na wagombeaji wengine kama vile Bwana Mudavadi na Musyoka. Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe alisema kuwa japo amekuwa akimpigia debe Bwana Odinga kama mgombeaji aliyehitimu kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, Dr. Kituyi pia ni miongoni mwa wagombeaji bora. Kwa mfano, aliyekuwa rais wa Malawi Bingu wa Mutharika alitumia cheo chake kama katibu mkuu wa soka la pamoja la Afrika Mashariki na Kusini kama kuchochea cha kuwania urais na akashinda. Na aliyekuwa rais wa Liberia Ellen Johnson alitumia nafasi yake kama naibu katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo Afrika kama msingi kuwania urais na akashinda. Je, Kituyi ataiga mfano wa wawili hao? Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, shukrani za dhati kwa kuweza kuwahi mpasho wa Kulmiye pamoja na kuweza kufanikisha taarifa hizi za runinga ya Kulmiye pamoja na idhaa ya Kulmiye. Nimekuwa nahodha wako Abdul Hafidh Mchina. Hata kapokutana tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nasema kwaheri.
Habari za kuaminika pindi inapojiri kutoka vitongojini hadi mjini,
Vipindi vya kuelimisha, kukuangazia yanayokuhusu,
na vya kusisimua, kukuburudisha. Hapa ndipo nyumbani na maskani kwa sauti za kuaminika.
Kulmiye FM, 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 siku ya Jumatatu hadi Jumapili kuanzia
saa 5 asubuhi hadi saa 7 mida za dhuhuri.
Jiunge nasi katika vipindi vya Kiswahili na watangazaji unaoenzi Kulmiye FM, sauti ya jamii.